Basi baada ya taarifa yake Vincent Odor, tunauliza swali la siku ambapo agizo la koti la kuzuia ushuru wa mafuta halijatekelezwa kufikia sasa. Je, nini maoni yako? Basi hapo baadaye nitakuwa napitia baadhi ya maoni kutoka kwenu watazamaji, na kwa taarifa nyingine ni kuwa vijana watatu wa umri wa miaka 17, 18 na 19 wameuawa na polisi kwa kupigwa risasi katika eneo la Utange, Mombasa. Familia zinadai kuwa vijana hao walipigwa risasi baada ya kuwa wamekamatwa.
Vijana Juma Kitao, Bilal Masud na Kenga Ramadhan walipigwa risasi na maofisa wa polisi Alhamisi usiku. Kamanda wa polisi wa Mombasa, Johnston Ipara, amedai kuwa vijana waliuawa kwa sababu walikuwa wakivamia watu na kuwaibia.
Waliwaita wakawaambia, vijana mnafanya kazi gani? Vijana wakasema ya kwamba sisi tunauza mitumba, na kweli walikuwa na mabegi yao ya kuuza mitumba, lakini polisi waliwalaza chini na wakawapiga risasi wakiwa wao vijana wako chini.
Walikuwa askari wanne, walikuja hapo na pikipiki na wamevaa raia, wakaja wakaua. Walipoua wakaenda zao, ndo wakapigia gari ya polisi. Gari ya polisi ndo ikaja ikabeba maiti ikawatia ndani ya gari.
Members of the public who are worried of their security did call the police that there were more than 10 young men who were armed with knives and pangas. Officers immediately rushed there. On arrival and upon challenging those who were found, this particular group charged towards the officers. In defense, the officers were able to neutralize 3. The rest managed to escape.
Hata hivyo, familia zimekanusha madai ya polisi na kusema kuwa Juma na Ramadhan walikuwa wakiuza nguo za mitumba naye Masud ni mwendeshaji bodaboda.
Kijana kwanza alikuwa na miaka 19 na hatukuwa na ripoti yoyote mbaya ya huyu kijana. Huyu kijana aliacha shule kwa sababu ya hela akiwa form 2, na badala ya kujikidhi akajaribu kufanya biashara ya mitumba kujikidhi kimaisha.
Mtoto namtuma akanifanyie, akantolee pesa kisha alafu ani renew line, ndio akawa wakamshika wakasema eti ni sijui alisema ni mtu mbaya wala akisema vipi.
Ati most wanted. Hapo ndani hata ukiingia amewekewa nini label most wanted.
Sasa most wanted kwani alikosea nini? Mwanangu hana hatia yoyote.
Mwenyewe alikuwa akanitekea hata maji, anitekea na mtuma dukani, akitoka mitumbani ananiletea unga. Hivi sasa mimi nitaletewa na nani jamani? Mbona serikali mnaua vijana wadogo?
Polisi wanaohudumu katika kaunti hii wamelaumiwa kuhusu mauaji ya washukiwa wa uhalifu, huku kukiwa na madai kuwa polisi wamekuwa wakiua watu wasiokuwa na hatia.